Ona Mkenya wowote akiathirika ati kwamba alirushiwa mawe na mwenzake na kupiganisha watu wenyewe kwa wenyewe. Tunakuomba kama rais, simama kidete, wacha demokrasia ifanye kazi na tusije tukaona giza mbele yetu. Na tunakuomba vile tulikupatia kura wewe ukiwa kwa mlima, na wewe kumbuka Mungu huyo huyo hajaenda mbali, yuko hapa hapa, na tumuheshimu, na tukimheshimu tutafaulu. Reverend,
Barabara itengenezwe. Na mimi najua jukumu ya MCA hapa, huenda akawa kwa sababu ya mrengo wake hatapewa nafasi hiyo, lakini mimi kama mtarajiwa wa gavana katika jiji hili la Nairobi, maendeleo haitasita, itaendelea. Na nitampa MCA tingatinga aje alime hiyo barabara mpaka inyooke vile inafaa. Hilo ni jambo lingine nataka kusema tukiwa hapa ni kwamba sisi kama Nairobi tukae kitete na tumuulize gavana wa Nairobi, fanya kazi tuliyokuchagulia wewe, tulikupatia kura wewe, tukamwondoa mwenzetu aliyeitwa Bishop Wanjiku kwa kinyang'anyiro, na huyu former deputy president ndio alikutetea wewe nikiwako kwa meza, ili tukakubaliana wewe upewe nafasi, na vile tulikuheshimu wewe, hiyo heshima hujaturudishia. Tungekuuliza, kumbuka kule ulipata kiti na vile ulikipata, na yeye mkubwa, kumbuka hii mlima Gachagua akituongoza, huyo ndio alifanya mlima ukakwama kwako na ukapata kura za kushinda. Kwa hivyo hata kama tunaweza kuwa na anything ambayo inaweza kuwa kisiasa, hatuko mrengo moja, tuheshimiane na kila mtu akumbuke kitendo kimoja kizuri ulitendewa na ndugu yako. Kwa hivyo hatungetaka kuona mkubwa wa mlima Gachagua akitendewa madharau katika nchi ya Kenya, na tunakuomba William, kumbuka tendo moja la maana Gachagua alikutendea. Alikufa na wewe, akanyang'anywa mali yako, akakutetea, na wewe unataka kumtumia kama takataka. Kumbuka kwamba hiyo kitendo ni ya maana, aliwacha familia yake na mali yake akikufa na wewe. Wewe leo tafadhali twakuomba mheshimu, kwa sababu ukitendewa mazuri lipa na uzuri, usilipe na panga. Nataka nichukue nafasi hii sasa hivi niwalike wabunge ambaye tuko nao, nitawaita mmoja mmoja ili twende mbio mbio. Na mimi kwa sababu nimeongea mengi, hawaongee machache mno juu ya muda, na nitaanza na mbunge. MC nimeona hapo hapa kweli hajaongea. Fika hapa MC, karibu.